Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya ARENA SPORTS. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unapata wasaa mzuri wa kuja na katika chaneli yetu pendwa ya ARENA SPORTS, basi nikwambie huko sehemu sahihi cha kufanya, tunaomba ubonyeze neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika chaneli hii pendwa ya ARENA SPORTS. Na leo tunaendelea tena kuangazia magazeti mbalimbali, magazeti ambayo tunafanya uchambuzi wa magazeti hayo katika upande wa kurasa za mbele. Na tukianza na gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mbele, tuna taarifa kubwa wanakwambia Yanga kuvuta winga kutoka Bamako. Yanga kuvuta winga kutoka Bamako ni yule aliyemsumbua, aliyemtoa jasho Juma, Yanga kuifuata Simba robo finali. Katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti, taarifa kubwa imeweka wazi kwamba Yanga wameamua sasa kumtafuta winga ambaye alikuwa mchezaji wa Mali na kuweza kuhakikisha wanamuweka katika kikosi chao cha wanayanga. Lakini pia ukurasa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti tunaona taarifa kubwa nakwambia Mgunda mwendo wa mabao tu, Mgunda mwendo wa mabao tu, aitaja Vipers rekodi Simba za shtua, aitaja Vipers rekodi Simba za shtua. Hiyo ni katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Mgunda ameweka wazi kwamba rekodi zao zinaendelea kuwabeba dhidi ya Vipers, kwa maana wamewahi kukutana katika michezo ya nyuma, lakini bado wamekuwa na advantage wao kama kikosi, lakini pia kama timu ya Simba dhidi ya Vipers. Kwa hiyo anazungumza kwamba rekodi za Simba za shtua katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia gazeti wa Mwanaspoti ukurasa wa mbele tunaona kwamba Msigwa Simba pesa zipo, Msigwa Simba pesa zipo katika ukurasa wa Mwanaspoti. Lakini pia tukiangazia gazeti lingine la wa Machinga Sport tunaona taarifa kubwa anakwambia Aucho nipo fiti na wataka Lil Bamako uwanja wa Mkapa da. Katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Wamachinga Sport ni taarifa kubwa inaonyesha kwamba Aucho ameendelea kuweka wazi kwamba yeye yuko fiti na yuko tayari kwa ajili ya mchezo wowote ambao utakuwa uko mbele ya klabu yake, na yeye akipangwa basi ataenda kutumika kama ilivyokuwa ada, lakini pia kama ilivyokuwa mwanzo. Lakini pia ukurasa mbele wa gazeti hili la Wamachinga Sport tunaona Yanga Sports yaikandamiza 4-1 Tanzania Prison. Yanga Sports yaikandamiza 4-1 Tanzania Prison. Huu ni ushindi baada ya Yanga kuweza kumcharaza Tanzania Prison goli 4, kwa hiyo ikaonekana kama ni kimtindo fulani hivi sio sawa. Lakini pia ukurasa mbele wa gazeti hili la Machinga Sport tunaona nyota Makongo haipeleka Singida Stars robo finali kombe la Azam Federation. Nyota Makongo haipeleka Singida Big Stars robo finali za Azam Confederation Cup baada ya mchezo wa leo kutamatika kwa goli 1-0 na goli lenyewe ambalo waliweza kujifunga kutoka kwa mushkil za vijana wa Singida United. Lakini pia tukiangazia kurasa la gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele kwa upande wa michezo nakwambia Feitoto hajakata tamaa. Katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo Feitoto hajakata tamaa. Lakini pia tunaona Simba Big Stars Geita Gold za tinga robo finali FA. Simba na Geita Gold za tinga finali robo finali FA, kwa maana wameweza kuonyesha consistency kubwa, lakini bado hatujajua kwa nini wanaendelea kutapatapa hivi kushinda goli chache. Lakini pia tukiangazia gazeti la michezo nakwambia Nipashe michezo, utaona habari kubwa nakwambia Simba tumeandaa mpango kazi mpya, kwamba Simba tumeandaa mpango kazi mpya. Hiyo ni katika gazeti la Nipashe michezo ukurasa wa mbele kabisa inaandika hivyo. Lakini pia kwa sababu nakwambia Yanga na shangwe Feitoto huyo CAF. Yanga kwamba Yanga na furaha, lakini Feitoto tayari ameamua kufunga safari na kuelekea CAF kwa ajili ya madai ya kusikilizwa kesi yake ambayo wanasema imetumiwa na watu vibaya. Lakini pia gazeti la mbele la Wamachinga Nipashe linakwambia Simba tumeandaa mpango kazi mpya, mpango ambao wanaamini utaenda kufanya vyema katika mchezo wa marudiano dhidi ya Vipers kusudi kuendelea kujiweka katika nafasi nzuri za kuvuka hatua hii ya makundi na kuelekea upande wa robo fainali ambapo itakuwa ni mtanange mkubwa, kwa maana mpaka sasa timu zote zilizofuzu ni timu ambazo zina ni majiant tunasema, lakini pia ni timu ambazo ziko vizuri sana. Kwa hiyo huenda safari yake ikawa ni ya bumper to bumper, tukasema kwamba muda wa maandalizi unakuwa hamna, ila utaandaliwa kila kitu.
Utafika tu ni kubadilisha nguo na kuweka nguo unazozipenda basi na kufunga safari ya kuondoka kwa ajili ya kufanya vitu vingine tena katika kusikilizwa kwa kesi yake huko CAF. Lakini nikwambie tu kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa na bado hujafanya hivyo, basi tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kutupata na kutupata taarifa zetu kila siku zinapowekwa katika chaneli hii pendwa ya ARENA SPORTS. Ulikuwa nami ARENA SPORTS kwa ajili ya uchunguzi tu wa kujua taarifa kamili za Bernard Morrison. Till next time, bye bye, nikutakia wakati mwema kwa vipindi vingine vinavyoendelea, kwa maana utaendelea kuwa nasi kila siku, kila wakati na kila saa. Asanteni sana.